Get what you want on the right time. Unaweza kupata unachokihitaji. Kanisa linaweza likapata kile ambacho linakihitaji ndani ya kanisa kwa wakati sahihi kabisa. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Kitabu cha Marko ile sura ya 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Kitabu cha Marko mtakatifu sura ya 10 46 mpaka 52. Nitasoma katika jina la Yesu. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni habari ambayo inajulikana sana, habari ya Bartimayo mwana wa Timayo ambaye alikuwa ni mwombaji kipofu. Siku moja Bartimayo akiwa ameketi kando kando ya njia, na Yesu akiwa ametoka Yeriko anaingia tena Yeriko katika mji mwingine. Huyu Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi pembezoni mwa barabara akiomba, kama vile ambavyo wanatambua kwa habari za vipofu huwa wanaomba omba ya bakuli njiani, wengi unawafahamu. Ndivyo alivyokuwa Bartimayo wakati ule. Bartimayo alikuwa ameketi pembezoni akiomba pesa, akiomba mali kwa watu. Lakini siku moja akasikia ya kwamba Yesu Mnazareti anapita. Na aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anapita, Bartimayo mwana wa Timayo akaanza kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alipokuwa akipaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, kuna watu waliinuka wakaanza kumkemea, wengine wakasema unapiga kelele, wakaanza kumzuia Bartimayo. Lakini Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akazidi sana kuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Yes.
Yesu akasema mwacheni aje. Biblia inasema wanafunzi wakamtia moyo, wakamwambia inuka, anakuita. Bartimayo akamfikia Yesu. Yesu akamuuliza, wataka nikutendee nini? Bartimayo akasema nataka kuona. Yesu akamwambia enenda zako na imani yako imekuponya. Katika kukaa na kutafakari na kwamba Mungu pia nikapata ujumbe ya kwamba unaweza kupata kile ambacho unakihitaji kwa wakati sahihi, ya kwamba kanisa linaweza kupata mambo ambayo linahitaji kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako kuna wakati, kuna mazingira ambayo unapitia, mazingira mengine sio mazuri, hali zingine sio nzuri, lakini leo nimekuja kuambia ya kwamba alikuwepo mtu mmoja Bartimayo, ama Bartimayo huyu alikuwa ni kipofu, na kawaida ya vipofu hawa na waombaji barabarani huwa wanadharaulika, waonekana watu ambao hawana thamani, waonekana watu ambao hawana maana. Wenda katika maisha au ndani ya kanisa kuna watu ambao wameinuka wakilibeza kanisa au wakiyabeza maisha yako, wakizungumza nawe maneno mabaya kwa habari yako. Lakini leo nimekuja kuambia ya kwamba unaweza ukapata.
Hili ni jambo ambalo linaweza likaifanya kanisa likapata kitu ambacho linakihitaji, kwamba kanisa limeamua ndani ya miaka miwili lazima hili kanisa limalizike, lazima hili jengo limalizike. Japo kuna watu watainuka wakasema hamtaweza kukamilisha kwa wakati mlioupanga, lakini nimekuja kuambia ya kwamba kama mlikaa kama kanisa mkaweka mkakati, mkasema ndani ya mwaka mmoja au ndani ya mwaka miwili tunahitaji kuona jengo la kanisa linakamilika, na mimi nimekuja kusapoti nikisema ya kwamba katika wakati sahihi ambao umeupanga kanisa linaweza likakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako kuna mambo ambayo umejipangia na unatamani kuyaona yatimie kwa wakati. Hautaweza kuyafanikisha kama utakosa kitu kinachoitwa msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msimamo, mstari wa 48 pale, kama upo nisomee. 48. Kama mtu kafika hapo haraka haraka tuokoe muda.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
lakini alizidi kupaza sauti,
Ningekuwa mimi ningeandika, lakini Bartimayo alizidi kuwa na msimamo.
Mwana wa Daudi nirehemu.
Mwana wa Daudi unirehemu. Kuna wakati kuna mambo atamani kuyafanya, lakini majirani zako au rafiki zako au hata wapendwa ndani ya kanisa wanainuka, wanaanza kukudhihaki, wanaanza kukuzuia mambo mazuri ambayo watamani kuyafanya ndani ya huduma yako, ndani ya biashara yako, ndani ya familia yako. Kuna watu na wakati mwingine ni wapendwa kabisa, wanainuka ndani ya kanisa, wanakuzuia, wanakuambia usifanye jambo hili, lakini ukikaa ukatafakari ya kwamba jambo hili nikilifanya, Bartimayo akazidi kuwa na msimamo, akimuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unapopitia nyakati ambazo hazitii moyo, unapopitia nyakati za shida, watu wanakukataa, watu wanakudharau, wanadharau mambo yako, wewe endelea kuwa na msimamo. Ukimtaka Bwana, ukimtaka Jehova, huyo mwanadamu anayekuzuia hana msaada kwako, huyo ndugu yako anayekuzuia hana msaada kwako. Msimamo wako mbele za Mungu, huo ndio ambao utakufanya upate unachokihitaji kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka nilikuwa ni kijana ambaye nimekulia maisha fulani sio mazuri, maisha ya kihuni sana, na mpaka leo mkono wangu huu una chata hapa ya mtu wa bangi. Haya ni maisha ambayo nilikulia mimi. Nilipenda hii kitu, sikuweza kula wala kunywa mpaka kwanza nipate. Lakini kadri ambavyo siku zinaendelea mbele, neema hii ya wokovu nilipoipata, waliinuka ndugu kabisa wengine wakaanza kunidhihaki. Waliinuka majirani kabisa, wakaniambia siku hizi umekonda na kukonda. Wakaanza kuzungumza maneno yao, wakasema huyu kijana siku hizi amekonda sana, na kwenda kwake analia kanisani sana, na kulia kwake amlilii Mungu, alilia wanawake ambao alikuwa nao wakamwacha. Wakaanza kuzungumza maneno ambayo ya kunivunja mimoyo, na wengine wakasema ya kwamba tukikukuta siku moja unahubiri injili barabarani tunakupiga. Lakini sikujali maneno yao, sikuangalia maneno yao. Mtu mmoja anasema ya kwamba nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma kamwe. Nimeamua kuendelea mbele, nimeamua kuwa na msimamo, hata wazungumze, hata waseme, hata waseme, lakini nimeamua kumfuata Jehova. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiwa na msimamo katika maisha yako, binti, ukiwa na msimamo hautaruhusu watu wakuchezee chezee. Kaka, ukiwa na msimamo hautaruhusu watu wakuchezee chezee. Mama, ukiwa na msimamo hautasikiliza maneno ya wanadamu yanasema nini.
Yuko mtu mwingine ambaye alionyesha msimamo. Kitabu cha Luka cha Mathayo sura ya 15. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 hadi wa 28. Luka sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 8. Huyu kwa Mathayo ni mwanamke Mkananayo ambaye siku moja alimwona Yesu anapita, naye kama Bartimayo akasema, Yesu unirehemu, njoo mponye mwanangu, njoo mpoze mwanangu. Lakini Yesu mwenyewe hakutaka kumsikia yule mama. Yule mama akazidi kupaza sauti yake, lakini Yesu akazidi kwenda mbele kama vile hamsikii. Wanafunzi wakasema, Bwana anapiga kelele, sio msikilize tu. Akasema, chakula cha watoto mbwa hawaruhusiwi kuwa nacho. Lakini yule mama akasema, we Bwana, hata hao mbwa huwa wanakula chakula cha makombo ya watoto. Najifunza yule mama alikuwa na msimamo. Kuna wakati unaweza kuwa naomba kama Mungu hakusikii, unaweza kuwa unalia kama Mungu hakusikii. Bwana fanya jambo hili, lakini unaona kimya. Kama ndio mambo yanazidi kuwa magumu, nimekuja kukutia moyo, nikwambia ya kwamba Mungu anakusikia, lakini Mungu anaangalia, je, huyu dada yuko serious? Je, huyu kaka ana msimamo katika hili jambo analolihitaji? Kama yule mwanamke Mkananayo angeishia njiani, mwanae asingepona. Lakini msimamo wake ya kwamba hata kama chakula cha watoto bado na mimi naweza nikala hayo makombo, akaendelea kuwa na msimamo. Ndipo Yesu akamwambia, mama, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Unahitaji huu msimamo katika maisha yako, kwa mambo unayoomba mbele za Mungu, usinyamaze. Kuna mambo ambayo niliyaona mapema nilipookoka katika maisha yangu, haikuwa rahisi kuyapata mapema. Nilizidi kuomba Mungu, nilizidi kumtafuta Mungu, na wakati mwingine nikayaandika. Kitanda changu kilibadilika, nikawa kwenye tiles, usingizi wangu wote kwa tiles, kwamba kuna jambo Mungu unalitaka na kuonesha msimamo kwamba hata kitanda kwa muda huu kwangu mimi hakina faida, na kutaka Bwana, kuna jambo ambalo kwenye maisha yangu nataka litokee. Kuna teso linaniumiza, kuna mambo yananiumiza, na kutaka Mungu nisaidie. Anaangalia msimamo, anasema kweli mwanangu ana msimamo, kweli mwanangu anamaanisha, kweli mwanangu amedhamiria. Bwana asifiwe. Hiyo Luka tuzisoma kwenye 11 anatoa mfano wa mtu ambaye amekwenda kuomba. Alipokwenda kuomba, anapiga hodi mle ndani. Yule mtu aliyelala ndani anasema, usitusumbue, mimi na wanangu tumelala na ndugu zangu tumelala. Akaambiwa usitusumbue. Lakini yule jamaa akazidi kunock, akazidi kugonga mlango. Ukienda ukaomba mbele za Mungu, unapoona hajatokea, usinyamaze. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumwita Bwana. Amesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuitikia kwa wakati sahihi, utakipata unachokihitaji. Kama ukaendelea kuwa na msimamo katika Mungu, ukaendelea kuomba Mungu siku zote. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sura hiyo ya 18 anawaambia tena, imewapasa kwa Mungu siku zote. Akatoa mfano wa yule mama mjane na yule kazi Salimu, vile ambavyo alikuwa mwendea ya kwamba nipe haki yangu na mdeni wangu, nipe haki yangu na mdeni wangu. Akazidi kwenda sana mara kwa mara, alikuwa na msimamo. Huyu mjane anataka apate haki yake, japo ile kazi alikuwa anamwambia hapana, hapana, lakini mama hakukata tamaa. Asubuhi na mapema, labda kila siku anainuka anakwenda. Lakini jambo jingine pale pale, kitabu cha Mwanzo 32 tunaona habari za Yakobo. Yakobo alikuwa na msimamo, amemkamata malaika, anasema sikuachi Sikuachi leo, fanya jambo hili, sikuachi leo, sikuachi leo, usiponipa mume wangu, sikuachi leo, sikuachi leo, usiponipa mke wangu, sikuachi leo, usiponipa kazi yangu. Kama kanisa tunasimama kwa umoja, kwa pamoja tunasema Bwana, hatukuachi leo, hatukuachi leo. Usipojenga kanisa hili, usipotupa nguvu, hatukuachi leo. Ndio maana kila siku sauti zetu tunapaza kwa Jehova. Rabasakataya. Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine pamoja na msimamo, jambo linalofuata ni kukataa yale mabaya au kuyaacha yale mabaya. Bartimayo alikuwa ni kipofu, alikuwa ni mwombaji, sio mwombaji wa kimungu hivi, alikuwa ni bega wale ombaomba. Bartimayo alikuwa na vazi maalum la kumtambulisha kwamba huyu ni Bartimayo kipofu mwombaji. Vipofu wote kipindi kile walikuwa wanapewa mavazi maalum ya kuwatambulisha, na ukipewa vazi la ombaomba, hilo vazi halitii moyo ulivae, ni vazi la aibu kwanza. Leo utakuta wewe ni ombaomba, kuna mambo ambayo ulikuwa nayo, kuna tabia ambazo ulikuwa nazo katika maisha yako, na tabia hizo za kutambulisha. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomwita Bartimayo, Bartimayo akalitupa lile vazi lake, akamwendea Yesu. Unapokuwa na msimamo, Yesu anakuita, anakuambia njoo mwanangu, nimekusikia. Anapokuita, tupa vazi baya, tupa tabia mbaya, alafu mwendee Yesu, alafu mwendee Yesu, alafu mwendee Yesu. Bartimayo akatupa vazi baya, Bartimayo akaacha vazi la aibu. Vua vazi la aibu, vazi ambalo halikufanyi wewe ukaonekane mteule wa Mungu. Kuna mahali ukitembea tamani waseme yule ni mtumishi wa Bwana, yule ni mteule wa Bwana, kwa kuwa tabia hata mbovu ndani yako haionekani, roho chafu ndani yako haionekani. Uvue tabia mbovu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nimeenda maeneo fulani Dodoma, stendi, akaniambia mchungaji, wala sijamtambulisha mimi ni nani, lakini kuna mambo aliyaona akayatazama, akaniita ile jina. Huenda ningekuwa nimevaa nguo ya ajabu ajabu, kanaishia humu, kama nibana sana, kako huku chini, mwendo haueleweki, natembea ovyo ovyo, angeniambia wewe mteja. Lakini as long as madam tu nilikuwa na vazi ambalo lilitambulisha, mwilini kuna vazi na rohoni pia kuna vazi ambayo tabia njema, tabia njema, tabia njema. Hata wakina dada leo wanahitaji hili vazi ambao tabia njema. Wakina dada, wakina kaka, mnalihitaji hili vazi, vazi ambalo ni bora zaidi, tabia iliyo njema zaidi. Mkitembea wanasema ya kwamba hakika yule binti amewazidi wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitembea wanasema hakika huyu mteule wa Bwana. Mpaka ameandika ile Mithali 31, kuna mambo aliyoyaona kwa yule mwanamke, akasema ya kwamba upendeleo ni ubatili, uzuri nao uzuri ubatili, upendeleo udanganya. Uzuri ni ubatili, upendeleo udanganya. Lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Hauolewi kwa sababu ya uzuri wako, hauolewi kwa sababu ya uzuri wako, unaolewa kwa sababu ya mwenendo wako mzuri, ya tabia yako njema, vazi safi la rohoni ulilovaa linakutambulisha. Ukitembea unasema ya kwamba hakika amewazidi wote, amewazidi wote, amewazidi wote, amewazidi wote, amewazidi wote. Huyu baba alipokaa siku mke wake hapa, kuna mambo ameyaona na anajivunia, anasema amewazidi wote Madebola. Na kweli, jambo la tatu, vipaumbele. Vipaumbele. Unapotaka kitu ambacho unakitaka kwenye maisha yako, lazima uwe na vipaumbele.
Kuna kiongozi mmoja mahali fulani, alikuwa ni kiongozi mkubwa tu, ni rafiki yangu. Akaniambia, niambie kitu ambacho unakitaka nikupe, chochote kile. Mwaka jana aliniambia, niambie chochote unachokitaka nitakupa. Nikamwambia Mungu tu akuongoze wewe fanya. Alinipa hichi. Alinipa hichi. Sasa hichi sikukitaka mimi, lakini alinipa hichi. Kuna mambo ambayo nilikuwa nayataka, lakini yalikuwa ni mengi sana. Nataka hili, nataka hili, nataka hili, nataka hili. Sasa jambo ambalo lilifanya nishindwe kutaka au kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka wakati ule ni kutokuwa na kipaumbele. Kipaumbele chako ni nini? Anapokuuliza ya kwamba nataka jambo fulani, nataka ufanye hivi na hivi, nikufanyie nini? Unaingia moja kwa moja, unafunua, nimepanga mwaka huu nataka nipate gari. Natoka siku ile nikaanza kujiuliza. Nikawa mtu mmoja akaniambia ya kwamba kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Na katika malengo yale unatambua vitu ambavyo ni priorities, vipaumbele vyako ni nini. Katika yale malengo yako unatengua vipaumbele ambavyo hivyo ndivyo vya kwanza. Kwamba ikitokea leo milioni 1 hapa sasa hivi nafanya hivi. Ukitokea muujiza wa milioni 5 hapa najenga nyumba yangu. Hivyo ni vipaumbele. Toka siku ile mimi nikaandika, natembea navyo hapa vipaumbele vyangu. Kwamba hata leo hapa Mwalimu Chaza akasema ya kwamba mwanangu Big Vai kuna 50,000 ya hapa. Najua na kuna vipaumbele vitaka. Hasa kama hauna vipaumbele, ukipata muujiza wa 50,000 kwenye maandazi mapema, ukipata elfu ngapi kwenye nguo mapema, umekosa vipaumbele. Vipaumbele ni vya muhimu sana. Bartimayo alikuwa ni kipofu, Bartimayo lakini pia alikuwa ni maskini. Kama unavyojua vipofu mara nyingi wanakuwa ni maskini. Omba omba kwa barabarani, alikuwa ni maskini. Kwa hiyo angeweza kumwambia Mungu, naomba unipe pesa, lakini yeye kipaumbele chake hakikuwa pesa, kipaumbele chake hakikuwa magari, kipaumbele chake alitaka aone, alitaka aone, alitaka aone. Rana mama saka ya nderosa. Alitaka aone. Lazima uweke vipaumbele katika maisha yako. Lazima uwe na vipaumbele katika huduma yako. Lazima uwe na vipaumbele katika biashara zako. Sio na kurupuka tu. Na vipaumbele vinakuja baada ya maono, kwamba na maono haya na haya. Katika haya maono kipaumbele changu ni hichi na hichi. Kama hauna kipaumbele hautajizuia. Inasema Biblia ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Ikija hivi, wewe twende, wewe twende, wewe twende, umekosa vipaumbele. Umepanga kipaumbele changu mimi kwanza wakati huu ni kuoa. Sasa nataka niwe muda gani? Tarehe mwezi mwakani, mwezi wa 6 nahitaji kuoa. Umepanga baada ya miaka 3 nataka niolewe. Hivyo ni vipaumbele vyako. Cha ajabu sasa, anaweza katikati mtu hapo unapita twende, umeacha mambo yako yale, umeshindwa kujizuia, unaanza kupita twende, unasahau vipaumbele vyako kwamba nimepanga baada ya miaka 3 nitaolewa, lakini ndio mwezi wa kwanza leo anakuja mtu, bwana, nataka nikupose. Hapana, sio kipaumbele chako. Kipaumbele chako umepanga after 3 years I'll be married, baada ya miaka 3 nitaolewa. Kwamba safari hii nitaanza na nyanya, safari hii nitaanza na kuuza baskeli. Lakini unashangaa anainuka mtu hapo anakwambia bwana, acha hichi, fanya hichi. No, usitoke kwenye msimamo wako, usitoke kwa vipaumbele vyako, fuata vipaumbele vyako. Bartimayo kipaumbele chake ilikuwa utaomba ombi lisilo sahihi. Muone binti wa yule Herode, binti Herodia, amecheza kwa madawa vizuri kwa baba yake, akaonekana huyu binti kweli amecheza. Akamwambia, omba lolote utakalo, hata nusu ya ufalme binti yangu nitakupa. Hakuwa na vipaumbele. Akaenda kwa mama yake akamwambia, Mama, niombe nini kwa baba yangu? Mama akamwambia, omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Binti akawa vipaumbele, akaomba ombi ambalo sio sahihi. Kuna fursa mama umezipoteza kwa kuwa ulikosa vipaumbele. Kuna fursa baba umezipoteza kwa kuwa ulikosa vipaumbele. Kuna fursa kaka na dada mmevipoteza kwa kuwa mlikosa vipaumbele, mkaomba maombi ambayo sio sahihi. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Lakini baada ya vipaumbele kuwa navyo, tuna apply imani. Tunachukua imani, kitu ambacho kilimfanya Bartimayo akapata kitu ambacho anakihitaji kwa wakati sahihi, on the right time. Ilikuwa ni imani yake pia, ilikuwa ni imani yake pia.
Amina.
Wazungu wanasema ya kwamba faith is an organ. Imani ni kiungo cha kupokelea baraka za Mungu.
Amen.
Imani ya Bartimayo ilimpelekea Bartimayo akapata kile ambacho anakihitaji. 52 anasema ya kwamba enenda zako, imani yako imekuponya. Sio uzuri wako, sio mwonekano wako, imani yako imekuponya. Kumbe kama kanisa tunahitaji imani. Tatizo la leo, washirika wa leo au waumini wa leo, kuna maeneo amepanga Mungu kwamba hapa nitamwamini Mungu, katika hili mimi Mungu siwezi nikamwamini kabisa. Kapanga hivyo mtu kwamba katika hili nitampa Mungu, lakini katika hili sidhani kama Mungu anaweza kufanya. Lakini kwambia ya kwamba maandiko yanasema hivi, nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao, ili kuwapatia mambo yote, ili kuwapatia mema katika mambo yote, katika mambo yote. Nieleweke hii point. Hebu fungua Warumi 8:28 alafu nisomee haraka haraka. Warumi 8:28, napenda kumaliza hiyo point ya mwisho. Bwana asifiwe. Warumi 8:28. Hakuna wafungaji Biblia. Karibu usome. Warumi 8:28.
Nasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo baba.
Warumi 8:28 anasema hivi, nasi twajua ya katika mambo yote, mambo yote.
Nasi twajua katika nini? Katika nini jamani? Katika ndoa tu, katika biashara tu, katika afya tu, bali
Anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
katika kupatia mema. Lakini mbona wewe kuna mipaka umeweka? Kuna limits umeziweka kwamba hili mimi nitampa Mungu, hili mimi simpi Mungu.
Ponya, ponya, ponya.
Na linakushinda jambo hilo. Umejitahidi kwa jitihada zako, umeshindwa. Lazima tuweke imani ya kweli mbele za Mungu.
Amina.
Maandiko yanasema hivi, Ibrania 11:6, andika. Ibrania 11:6, 11 mstari wa 6. Anasema ya kwamba pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani. Without faith we can't please God. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Lazima uweke imani kwa Kristo Yesu. Usiweke imani yako kwa ndugu zako, usiweke imani yako kwa jamaa zako. Weka imani yako kwa Mungu wako, kwa maana Mungu wako anafanya kazi kwa imani, si kwa kuona. For we are walking by faith, not by sight. Bwana asifiwe. By faith, not by sight. Tunaenda kwa imani, sio kwa kuona. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Imani ni wazi wa mambo ambayo hayaonekani leo.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe. Napata andiko hapa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 4. Hili limekuja hapa hapa. Warumi sura ya 4.
Mstari wa 17. Rumi sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 20, mpaka 20 ya. Anasema hivi, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kumuisha kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. 18 anasema naye aliamini, sikiliza, naye aliamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sikiliza 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa ameweza kupata amri kama miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita sita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akamtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Huyu ni Ibrahimu, alitarajia visivyoweza kutarajiwa. He expected the unexpected things. Alitarajia yasiyoweza kutarajiwa kabisa. Alikuwa na imani katika mambo ambayo hakuyafikiria kabisa. Hakuwa dhaifu kwa kutokuamini kwake, lakini akiiona ile ahadi ya Mungu tokea mbali akatiwa nguvu kwa kuamini kwake. Ndani ya miaka 100 akapokea mtoto, ndani ya miaka 90 Sara akazaa mtoto. Kumbe imani inapelekea mambo ambayo yanashindikana kufanyika kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kumbe imani inachochea mambo ambayo kwa wanadamu hayawezekani, kwa matabibu hayawezekani, kwa jomba zako hayawezekani, lakini imani inakwambia ya kwamba jambo hili, hata kama umelicheka sana, hata kama umri wako umeenda sana, una 40 sasa hujaolewa, lakini amini ya kwamba yuko mume wako anakuja. Imani inakupushi hivyo. Hata kama una miaka 45 leo hujaolewa, lakini imani yako inakupushi ndani mwako kwamba yuko mke wako ambaye amewazidi wote, anakujia huyo. Hata kama mambo hayaonekani, hata kama ndani ya kanisa fedha hakuna, jengo limesimama, bado mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na washirika wanasema ya kwamba jengo hili ndani ya mwaka huu lazima litakamilika. Hiyo ni imani ambayo inatenda kazi, hiyo ni imani ambayo inafanya kazi, na kwa imani hiyo hiyo lazima tupate ambacho tunakitaka kwa wakati sahihi. Imani, imani. Ibrahimu hakuwa na shaka. Uwe na vipaumbele. Jambo la nne, uwe na imani katika Mungu. Imani yako ijenge kwa Mungu. Yule mwanamke alisema ya kwamba takwenda kushika upindo wa vazi lake tu. Alikuwa na imani na Yesu. Pale walikuwa wako wengi, alikuwepo Yesu na wanafunzi wake, walikuwapo watu wengi wa aina mbalimbali, lakini mwanamke hakuangalia wale watu. Alisema, nikimgusa Petro sitapona, nikimgusa Yakobo sitapona, nikimgusa yule mama sitapona, lakini nitakwenda moja kwa moja, jamani, moja kwa moja nikaushike upindo wa vazi la Yesu. Imani yake ilikuwa kwa Mungu, akapata anachokihitaji wakati sahihi. Ndivyo anaosema Pesa karibuni huko mbele. Rabasaka mando robosaka. Funika macho yako, funika macho yako. Kuna mambo ambayo unayataka kwa wakati sahihi, lakini mbona hayakuwa kwako? Kuna vitu ambavyo unatamani kuona vinatokea katika maisha yako, lakini mbona mambo yamekuwa magumu kwako?
Niguse, niguse, ukinigusa nitakuwa salama.
Rabasaka mando robosaka.
Makini, nataka kuomba na wewe. Wewe ambaye kuna kitu ambacho unakihitaji, kuna kipaumbele umepewa kwako, unatamani kuona mwaka huu kinatimia. Kuna mambo ambayo unatamani kuyaona mwezi huu yanatimia, umepanga, unatamani kuona ndani ya huu mwezi yanatimia, ndani ya huu mwaka yanatimia. Kwa pamoja tuweke imani zetu kwa Mungu. Sogea mahali hapa. Wewe tu ambaye unasema kuna mambo ambayo natamani kuyaona yanatimia. Wewe ambaye umekuwa unaumwa, unasema ugonjwa huu sitaki niondoke nao tena. Leo mwambie Mungu na utoa kwako. Endelea kuimba kwa taratibu, niguse. Endelea kuimba, niguse. Orabasaka yandorobosaka. Kuna mtu mahali hapa. Haleluya. Asante wa Mungu, tuombe watu hawa. Karibuni watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya watu hawa. Kwa sauti ya chini imba. Kwa sauti ya chini imba. Asante waimbaji. Asante waimbaji. Watumishi wa Mungu, karibuni tuombe kwa ajili ya watu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Mnazareti, tazama huyu mama amesogea mbele zako, kuna vipaumbele anavyo ndani ya maisha yake. Nami leo Bwana ninamwombea mama huyu, namwombea neema yako, namwombea nguvu zako, na achilia leo uweza, na achilia leo uweza, na achilia leo uweza ndani yako, na achilia leo nguvu za Mungu ndani yako, na achilia leo kibali ndani ya maisha yako, na achilia leo kibali ndani ya maisha yako. Naondoa vazi la aibu, naondoa vazi la aibu ndani ya maisha yako. Kama kuna udhaifu leo, ninauondoa ndani yako, ninauondoa ndani yako. Naita uweza, naita neema ya Bwana, naita neema ya Bwana, naita neema, naita neema. Pokea neema ya Bwana, pokea nguvu za Bwana katika maisha yako. Bwana akupe kicheko, Bwana akupe kicheko, Bwana akupe kicheko. Orabababasaka yandorobosaya yakaramamama rikamandorobosaka rakapatarabosa yakarabababasata rekatarabosa. Ninaachilia uwezo wa Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana ndani yako binti. Ninakataa roho za aibu, nakataa roho za dhihaka, nakataa matukano. Watapigana nawe lakini hawatakushinda, kwa maana Bwana yuko na wewe akuokoe. Na achilia uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Kila roho chafu ndani yako ninaita ikuachie. Roho za mapepo, roho za magonjwa, roho za majini, ninaziita, ninaziita, ninaziita. Toka! Ninakuita ewe roho uliyekaa ndani yake, ninakuita ewe roho kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Ninakuita ewe roho uliyekaa ndani ya tumbo lake, ninakuita ewe roho uliyekaa tumboni, uliyekaa tumboni, uliyekaa kifuani, ninakuita, ninakuita leo, achia na huyu, toka mapepo majini, ninayaita leo ndani yako, yakuachie, yakuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea neema ya Bwana binti, pokea nguvu za Bwana binti. Nakataa udhaifu kwako, nakataa mateso kwako, roho za utumwa kwako ninazikataa, ninazikataa. Naachilia neema ya Bwana, naachilia neema ya Bwana, naachilia nguvu za Mungu ndani yako. Roho za utumwa, mapepo na majini, magonjwa ya kila namna, na ukataa udhaifu wote ndani yako. Bwana akupe ukihitaji kwa wakati sahihi.
Dada, ninaachilia neema kwako dada, ninakataa upinzani, ninakataa vazi la aibu, ninakataa vazi la aibu ndani yako. Naachilia nguvu ndani yako, naachilia uweza, naachilia uweza. Nakataa roho za utumwa ndani yako, magonjwa na utumwa wa shetani ninaukataa ndani yako kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia. Ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia ushindi wa Bwana, ninaachilia neema ya Bwana, ninaachilia neema ya Bwana. Ora baba saka rama mama rika mandorobosaka rika mandorobosaya. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, ninakataa upinzani ndani yako, ninakataa utumwa ndani yako, roho za magonjwa, mapepo